Kwamba huelewi maana ya sponsored ads. Aha. Sasa ili uweze kujua maana ya sponsored ads, nitakupatia mfano ambao ni rahisi sana. Ili uweze kurusha matangazo kwa mfano kwenye vyombo vya habari vya televisheni na redio, ni kwamba huwa unaenda unawapatia tangazo lako, lakini pia wanakuchaji na pesa. Kwa hiyo wanakuchaji kwa mfano labda 50,000 au 100,000 ili uweze kurusha tangazo lako ndani ya siku moja au ndani ya masaa kadhaa kwenye kipindi. Kwa hiyo unawapatia hela ili wao wakurushie tangazo lako kwa wale watu ambao unawahitaji, kwa sababu tayari wenyewe wana idadi kubwa ya watu ambao wanafuatilia redio zao, wanafuatilia station zao za kwenye TV. Kwa hiyo wewe unatumia platform yao kurushiwa tangazo lako. Ndivyo ilivyo sasa kwenye hizi sponsored ads. Haya ni matangazo ambayo kampuni ya Meta inakusaidia wewe kuwafikia watu ambao unawahitaji. Kwa mfano nataka kuwafikia wakulima. Kwa hiyo kampuni ya Meta ambayo inamiliki Facebook, Instagram, WhatsApp inakusaidia wewe kuwafikia hao wakulima ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo inakuletea wale watu ambao unawahitaji, wale wateja halisi ambao unawahitaji. Kwa hiyo sponsored ads ni aina ya matangazo ambayo yanadhaminiwa na Facebook, yanadhaminiwa na Instagram ili kuweza kufikia wale watu ambao unawahitaji. Kwa hiyo sio matangazo ya bure, haya ni matangazo ambayo unatoa pesa, wao wanakusaidia kufikisha tangazo lako kwa walengwa wako, wale ambao unawaambia tangazo liwafikie. Kwa mfano, wanafunzi wa vyuo au wanafunzi ambao wamemaliza masomo yao, ama wanasheria au madaktari, ama wanasiasa, ama vijana ambao wanatafuta kuanza kufanya, ambao wanataka kuanzisha biashara zao, kwa hiyo wanakufikishia.